Soma na kitabu, kwa sababu tushaomba tayari, naomba tuweze kwa haraka, kila mmoja ako na Bible ili tu save time. Yakobo mlango wa 5 na mstari wa 16. Yakobo 5:16. Kumbuka nimesema kwamba msamaha ni huduma ya uponyaji. Forgiveness is a healing ministry. Kama ni tupone, lazima tuanze katika sehemu ya msamaha. So kama kuna mtu amepata, tafadhali.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Very good.
Kuomba oh, ni
Ni hiyo tu. Inaanza kwa kusema ungameni. Confess. Confess your trespasses to one another. Na mkaombe ili mkaweze kuponywa. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba msamaha ni chanzo cha uponyaji katika maisha ya mtu. Na nafikiri kadri unavyo digest hiyo utaanza kuona, by the way, kuna vitu vingi ambavyo tukiviachilia havitatuletea pressure, havitatuletea stress. Nakumbuka magonjwa mengine katika miili yetu inaletwa kwa sababu ya stress, kwa sababu ya stress mingi ya akili. Na kama tunaweza tuka-avoid vitu kama hivyo, then inamaanisha unaweza ukapona. Nakumbuka siku moja pastor wetu akiongea kwamba aliugua ulcers, lakini baadaye zikapona. Zilivyopona hajui ziliendaje. Sidhani kama ulienda hospitali na ukapewa drugs na daktari, zilipotea tu zenyewe. Zilipoteaje? Kuna uwezekano mkubwa kwamba levels za stress zilipungua kabisa, alafu wa Mungu naye akaziba ziba, kama kulikuwa kuna vipatches kule ndani akaviziba ziba, kwa sababu aliona kwamba sasa moyo wake umetulia, naye akashughulikia na ikawa salama. Maandiko yamesema kwamba Yakobo anashauri mwili wa Kristo kwamba ungameni makosa yenu mmoja kwa mwingine, pia mkaweze kuomba, na kwa ajili ya hiyo mtaweza kupona. When we learn to forgive others, the spirit man is totally set free, and that spiritual act is outrightly reflected and manifested in the physical form by one being at peace with everybody. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Waebrania 12 mstari wa 14. Mara tu tunapokuwa watu wa kusamehe, mtu wa roho huwa anakuwa huru. Na hili tendo la kiroho linadhihirika katika mwili wakati tunajipata tuna amani within ourselves and without, within and without. Kwa sababu gani? Amani ikianzia ndani mwako, utajibidisha hata kuwa na amani na wengine, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, ya kwamba hatimaye muwe na amani na watu wote na pamoja na utakatifu, maana bila hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kuona ufalme wa Mungu. So mtu atusomee hiyo haraka ili to save time.
Tutasoma, jitahidini kuishi kwa amani na watu wote. Ishini maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Bwana bila ya maisha kama hayo.
Asante. Hiyo version ya Bible inasema jitahidini kuwa na amani na watu wote. Ukisoma version nyingine itasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ni hizo versions, editions. So hii inasemaje Kiswahili? Nasema kama hivyo. Haya. Hii inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na hatimaye na pia uwe na utakatifu, maana pasipo na huo hamwezi kumuona Mungu. Ni sawa tu na hiyo. Baraka and Nikarisa. Karibuni. Tunaongea juu ya msamaha.
So tunahimizwa kwamba msamaha inaleta amani ndani ya mtu, na hiyo hali ya amani ndani mwa mtu inasambaa mpaka kwa wengine, na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anahitaji kwamba tuweze kuwa nalo, kuwa na amani na watu wengine. So tunapoongea juu ya msamaha, ni nini hasa tunaongea? Tunapoongea juu ya msamaha haswa tunaongea juu ya nini? Msamaha ni hali ya kuonesha huruma kwa mtu aliyekukosea na kumwachilia kuliko kulipiza. Ni hali ya kuonesha huruma kwa mtu ambaye amekukosea na ni hali ya kukataa kulipiza kisasi. Wakati umefanyiwa ubaya, kuliko ulipize kisasi, wewe unaachilia. Hiyo ndio msamaha. Rahisi tu. Kuliko nikulipize, mimi nakuacha. Hiyo ndio msamaha. Na unamwacha pasipo na vizuizi. Yaani unamwacha tu. Hii inamaanisha ni hali ya kuachilia uchungu ndani ya mtu. Hard feelings. You give up any hard feelings. Hali ya kuachilia uchungu ndani ya mtu ambayo inatokana na upendo wa Mungu. Hali ya kuondoa uchungu ndani. Kuliko kubebana na uchungu ndani ya moyo, unaachilia. Na hii ni tabia ya Mungu. So tunaposamehe ni kama tunakuwa kama Mungu juu ya unamwachilia kwa sababu unampenda. Ni hali ya upendo ndio inafanya unamwachilia. So kuachilia, kuonesha huruma kwa mtu aliyekukosea na kuamua kumwachilia pasipo na kumrudishia ama kumlipiza, na ni hali ya kutoa machungu ndani mwako, ni jambo ambalo linatokana na upendo wa Mungu. Hii hali ya kuachilia uchungu ama machungu ndani ya moyo inaletwa na Roho Mtakatifu, si nguvu yako wewe, huviwezi. Na ndio maana utapata mtu anasema kwamba sitalipiza lakini nitasamehe lakini sitasahau. I'm sure umesikia such statements. Mimi sitamlipiza lakini sisahau ngo. Nimemsamehe kabisa lakini hiyo sitakufa nayo. Viwango hivyo ni vya kibinadamu, lakini huwa hatujafikia vile viwango vya Mungu. Kumbuka ni Roho Mtakatifu ndo anaweza kukupatia wewe moyo wa kuachilia. Otherwise hivyo ulivyo na vile mimi nilivyo, we are very hard, hard nuts, very hard nuts, very hard people. Yaani sisi ni watu wengine ambao kwa carnal nature yetu, kwa ule ubinadamu wetu, hatuwezi kusamehe. Hatuwezi. Lazima tuundwe na Roho Mtakatifu, tukubali kutengenezwa na Roho Mtakatifu, mioyo yetu ikubaliane na Roho Mtakatifu ndio uweze kusamehe. Otherwise utaishi miaka 10, uishi miaka 20, bado umebebana na machungu, bado umebebana na watu, na unaenda nao na unabebana na wao. Kwa sababu gani? In the human nature, that human nature is very stubborn. Hailingani na Mungu unless itengenezwe vizuri. Na ili utengenezwe ni upatie Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Hallelujah. Ndio maana Yesu akasema kwamba sitawaacha mayatima, nitamtumania msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye kuna mambo mengi ambayo atawafundisha. Yeye ndio atatufundisha wakati mwingine akwambia hapana, hapo achilia, hiyo achilia. Ni yeye, maana kwa uwezo wetu sisi hatuwezi. Hallelujah. So tunasemaje kama kanuni? Kanuni ya msamaha, mojawapo ni kwamba msamaha ni dawa tosha.
Marko 16 mstari wa
Msamaha ni dawa tosha, yaani ni zaidi ya dawa ambayo ungenunua kwa chemist ama ungepewa na daktari. Challenge ya hii dawa ambayo si challenge as such ni kwamba hii dawa si physical, hii dawa haiko kimwili kwamba utakunywa mara mbili kwa siku ama moja mara tatu. Hapana, hii is too spiritual, hii iko kiroho, lakini ina uwezo mkubwa wa kuponya maisha yako. Nataka uanze kupanua mawazo ya kwamba hii dawa hii ukiinywa vizuri, hata katika ndoa ya mtu ambaye inaelekea kusambaratika, inaweza ikapona kwa jina la Yesu. Hata kati ya ushirika wako na uhusiano wako wewe na jirani yako, maana mnazozana sana. Brother Baraka, unakumbuka ile maneno yetu? Roho Mtakatifu anapoleta hii dawa ya msamaha, utapata kwamba kuna maelewano. Si kwa sababu yule labda amechangia, lakini wewe umechangia kuleta hiyo amani. Na wewe umechangia vipi? Roho Mtakatifu amekwambia mwachilie. Huo kwingine si kwako, niachilie mimi. So yeye hata anaweza kuwa anajipiga kifua upande mwingine, yule bwana haniwezi, yule bwana, ile hanitatizi. Lakini kumbe upande wako kuna vitu ambavyo umeruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, vikaondoka, ule uchungu ukaondoka na ukamwachilia Mungu. Ukijua kwamba asili ya Mungu juu ya mwanadamu ni hatari mbaya sana. Ni zaidi ya bomb blast, ni zaidi. Hasira ya Mungu juu ya mwanadamu ni mbaya. Sijui kama umewahi kuona gari ambayo imepinduka na ikavunjika vunjika kabisa kabisa, mpaka ukiangalia hivi una hakika hakuna mtu aliyepona. Umewahi kuona? Umewahi kuona? Jamaa mmoja alinunua RAV4 yake mpya, ametoka nao port. Anaelekea nyumbani kwake, akaonyesha jamaa zake, iliingiwa sawa sawa na trailer mpya. Mpaka ukiangalia hivi unajua tu hiki, huyu jamaa lazima alikufa. Cha kustajabisha, jamaa hakuna aliyekufa ndani. Hapo ndio utajua Mungu ni Mungu kweli.
Lakini umesema RAV4.
RAV4 si ni gari?
Lakini sasa ni RAV4 iko na safety measures.
RAV si ni model ya car, si RAV.
Ingekuwa ni Wish hapa ni Vitz.
Sasa unajua hata hizi ma Land Cruiser ambazo tunaziaminia, tena nayo unaweza ukaipata imebonyea mpaka ukashindwa.
Lakini ukapata watu wako.
Sasa tuongee hayo yote, je, tuongeje kuhusu ndege? Na ndege je? Juzi kuna ndege ilianguka hapa Sudan. Pu? What? Muulize madam, ile distance height kama uko kwa ndege inakaaje? Mna ile mawingu mnapita juu yake. Alafu jiachilie. Mwambiwe sasa kila mmoja ajipange. Utajipanga vipi? Haleluya. Halafu la kustajabisha ni kwamba bado kuna watu wameanguka na ndege na wamepona. Si Mungu nani?
No.